Na maeneo haya ya msisitizo ambayo tunahitaji tujiimarishe kama timu. Kwenye elimu iliyosema sasa hii ni mwezi wa 12, tunaanza mwezi wa kwanza, Tupeleke watoto wetu shule. Tuache kuwapeleka watoto vituo vya mabasi kuuza maandazi, karanga, miwa na biashara ndogo ndogo kama pipi. Mtoto wa Tanzania anatakiwa kwenda shule. Hakuna shida yoyote ile ukimpeleka shule, kwa sababu mtoto huyu leo ameandaliwa utaratibu wa kuanzia chekechea, shule za msingi, sekondari na anakwenda. Lakini Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amesema anaendeleza na ameongeza elimu bure kutoka chekechea mpaka kidato cha sita. Wewe kwa nini umpeleke mtoto shule? Tunahitaji kuona watoto wa Songe, wa Busega, watoto wake Mheshimiwa Songe wakienda shule wote, kwa sababu baba yao Mheshimiwa Songe anaandaa miundombinu mizuri zaidi kwa ajili yao. Na kwa hiyo watendaji kata, nimeona mmekuja kwa wawakilishi, nendeni mkakutana na watendaji wa vijiji, swala la uandikishaji lipeni kipaumbele. Na mkimaliza kazi leo kuandikisha mtoto awali, kwa kwenda darasa kwanza, huna shida kwa sababu unamhamisha tu. Walimu wenyewe watawahamisha wanaofaa kwenda darasa kwanza. Kwa hiyo nendeni mkatekeleze hili. Lakini pia simamieni mahudhurio ya watoto wetu. Msiwaache wanaamka wenyewe, wanavaa wenyewe, wanaondoka kwenda shule, wewe huna habari. Ni lazima mtoto aangaliwe kwenda shule kila siku. Hakikisha asubuhi amekunywa uji au amepata chochote kile kwa ajili ya kupasha mwili joto, alafu amevaa vizuri, aende shule na vitabu vyake, na akirudi fuatilia kama ameenda shule. Lakini pia twende tukasimamie watoto wetu wa kike. Wana changamoto nyingi, wanapenda sana kuwasaidia wazazi kazi, tuwape nafasi wasome. Lakini wale ambao hawataki maendeleo ya watoto wa kike, huku tumeshaweka sheria, twende tukasimamie sheria, tukazuie mimba kwa watoto wetu wa shule. Leo hatua hii ya maendeleo ambayo tunaona Busega, hatusiti kusema kuwa hata vyama vya upinzani wametuunga mkono kuchagua viongozi wetu. Wale viongozi wachache wa vitongoji, atakuwa amepata kiongozi mmoja tu, lakini wajumbe wote wa CCM. Sasa kazi iko hapo. Wewe ukienda huko kwenye vitongoji hivyo viliopata huyo mwenyekiti ni yeye peke yake, lakini wajumbe wake wote wa CCM. Sasa anakuja kutekeleza ilani ya CCM. Tuna mashaka na sisi huyo, tuna mashaka naye huyo. Mpeni ushirikiano afanye kazi, ili mradi yuko na wajumbe wa Chama cha Mapinduzi. Piga makofi mengi sana kwa viongozi ambao wameshinda kwenye jiji. Nataka niseme wale wote, na kwa sababu wenye viti wa vijiji mko hapa, wenye viti wa vitongoji wachache mliopata nafasi ya kuja hapa mko hapa, nawapongeza sana kwa kushinda kwenye nafasi zenu ambazo Chama cha Mapinduzi kiliwapitisha kuwa wagombea na kuwa wawakilishi. Mmethibitisha weledi, uadilifu, uaminifu mlionao kwenye maeneo yenu, na ndio kwa sababu Watanzania kwenye maeneo hayo wamewaamini. Nasema Watanzania kwa sababu kura ilikuwa ni ya wote, hata vyama vya upinzani. Ushindi huu hata vyama vya upinzani vimetupigia kura. CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Songe oye! Ndugu viongozi, katika kipindi cha miongo 6 iliyopita tangu nchi yetu ipate uhuru mwaka 1961 kufikia mwaka 2020, mapinduzi ya Zanzibar mwaka 1964 mpaka kufikia mwaka 2020, uzoefu ulituonyesha sana kwamba sisi kama taifa chini ya serikali zilizoundwa na CCM tuna uwezo mkubwa wa kujitegemea na kujiletea maendeleo makubwa. Maendeleo haya kwanza ya kijamii kwenye maeneo yetu, pia tunaenda kwenye kiuchumi. Maendeleo haya ni lazima tuyatengeneze yawe maendeleo endelevu. Nataka niseme kwamba leo tunapokuwa hapa tunakuja kwa kusikia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi nimekuwa nimekaa hapa kimya namsikiliza mheshimiwa mbunge, lakini mimi ni mbunge, kwa hiyo nakuja kujifunza pia hapa. Kuna vitu namuona Songe yuko vizuri mno.